Timu ya Simba inaendelea na kambi yake huko nchini Misri na inatarajia kuhamisha kambi yake huko nchini Misri kutoka mji wa Ismailia kwenda jiji la Cairo kutokana na sababu mbalimbali zilizotajwa na benchi la ufundi la timu hiyo. Akizungumza katika mahojiano maalum kupitia tovuti ya Simba, kocha mkuu Fadlu Davids amesema lengo ni kuwahamasisha kambi kwenda Cairo ni kupata mechi nzuri za kirafiki zenye ushindani ambao utaijenga timu kuwa imara zaidi katika msimu unaofuata 25-26. Tarehe 15 watahamia kambini kutoka Ismailia hadi Cairo ambako watacheza mechi za kirafiki zenye ushindani ili kujiandaa ipasavyo. Kadri watakavyokuwa wanacheza mechi za kirafiki, wachezaji wake wapya na wa zamani wanazidi kuongezea uzoefu na kuelewana zaidi katika timu. Msimu uliopita tulikuwa vizuri kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini kwenye kombe la shirikisho barani Afrika tulikosa ubora wa kutosha. Sasa tunapambana kwa viwango vya juu, tunakwenda kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunahitaji kikosi chenye ushindani wa hali ya juu. Lengo letu ifikapo mwishoni mwa kambi hii tuwe tumeshaunda kikosi kipya chenye kuelewana, kinachojua namna tunavyotaka kucheza, tunajua aina ya wachezaji tulionao, tunajua marekebisho ya kimbinu yatakayohitajika. Tukibaki na kama msimu uliopita tutapata mateso ama matokeo yale yale ya msimu uliopita. Hayo ni maneno ya kocha Fadlu Davids wakati akizungumza ndani ya kikosi cha Simba Sport Club wakiwa wanajiandaa na msimu mpya 25-26. Hali ya kambi iko vipi? Fadlu anasema kambi imewapa fursa ya kuwajua vizuri wachezaji hasa wale wageni waliosajiliwa katika dirisha hili kubwa la usajili. Anasema anafanya nao mazoezi mbalimbali kwa siku kadhaa ambazo wamekuwa pale nchini Misri, na amewahifadhi wachezaji kambini ili kusaidia kuleta matokeo chanya katika msimu unaofuata, na anajivunia zaidi kuwa na nguvu mpya ambazo zimeongezwa ndani ya kikosi cha Simba Sport Club na ubora wao ambao wamekuwa nao huko ambapo wametoka na ubora ambao wamekuja kuongeza ndani ya kikosi cha Simba. Vipi kuhusiana na usajili ambao unatarajiwa kuendelea kufanyika ndani ya kikosi cha Simba? Fadlu amethibitisha kuwa bado Simba inaendelea kufanya usajili kwa wachezaji wa ndani na wale wa kimataifa. Bado kuna wachezaji wengine wanaokuja kujiunga na timu, kuna wachezaji wa ndani na wa kimataifa wanaokuja kujiunga na timu katika dirisha hili la usajili. Imekuwa nzuri zaidi hasa tunapofanya usajili muhimu katika timu yetu katika msimu unaofuata. Hayo ni maneno ya kocha Fadlu Davids. Hadi sasa Simba imefanya usajili wa wachezaji wapya 7, kati ya hao wanne ni wa kimataifa ambao ni Rushine Derek kutokea Afrika Kusini, Alassane Kante kutokea Senegal, lakini Mohamed Bajir kutokea Kenya na Jonathan Sowah kutokea nchini Ghana, wakati wengine watatu ni wa Tanzania ambapo ni Morris Abraham, Hussein Semfuko na Anthony Mlingo. Bwana, hao wote ni wazao ambao wamesajiliwa na kikosi cha Simba Sport Club kwa ajili ya msimu unaofuata 25-26. Na kocha Fadlu anasema kwamba ni mwendo wa wao kwenda kuwa bora zaidi tofauti na ambavyo walikuwa wamefanya msimu uliopita. Kwa hiyo wengi wategemee kuona ubora.